Huyu jamaa siku ya kwanza nimekutana naye, though kumpata kwake na kwenyewe ni process, lakini nilipobahatika kumpata aliniambia, wewe ni nani na unataka nini?
Mm. Mm. Mm.
Hilo ndo swala la kwanza alioniuliza. Nikajitambulisha majina yangu, akaniuliza tena, wewe ni nani na unataka nini?
We nani? Unataka nini? Nice name.
Ikanisumbua tena, akaniuliza mpaka utakaponiambia wewe ni nani na unataka nini, ndipo na mimi nitakapokufungulia kodi kwenye maisha.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ilinichukua muda, lakini finally ikabidi aanze kunifundisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichonifundisha, aliniambia wewe na kuku hamna tofauti.
Mm-mm.
Wewe na kuku hamna.
Tofauti.
Kuku anaamka anaenda kutafuta nini? Chakula.
Chakula.
Akimaliza anarudi bandani. Ndio mission yake. Tafuta chakula na kurudi bandani. Tafuta chakula na kurudi bandani. Sasa wewe na kuku tofauti yako ni nini?
Tofauti.
Nilishindwa kumjibu kwa sababu kiukweli naamka naenda kuuza samaki, narudi jioni nimelala. Naamka tena. Akaniambia tofauti kati ya mwanadamu na mnyama yote duniani, mwanadamu ana dreams, ana ndoto. Kwa hiyo kama kuna mwanadamu anayeishi dunia leo na hana ndoto, I'm sorry to say that, yeye na kuku, yeye na ng'ombe, yeye na mbuzi, there is no difference, kwa sababu mnyama anakwenda kutafuta chakula anarudi kulala kama nature ilivyo, na yeye anakwenda kutafuta chakula na kurudi kulala kama nature ilivyo.
Huyo ni kuku na. Mm. Mm.
Mwanadamu anatakiwa awe na ndoto ambazo anazifukuzia. Maisha bila kuwa na ndoto hayana maana.
Ana maana.
Maisha bila kuwa na ndoto hayasisimui.
Mm.
Maisha bila kuwa na ndoto hayana motivation. Maisha bila kuwa na ndoto ni sawasawa na mtu ambaye anasafiri alafu hajui destination anakwenda wapi, ila yuko kwenye mchakato wa safari, yupo kwenye movement, lakini ukimuuliza anakwenda wapi, kumbe laiti kama angejua anakwenda wapi, angetafuta kwanza direction.
Mm. Mm.
Direction ndo plan itakayompeleka kufika sehemu anakotaka kwenda.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu leo anaelekea Mbeya, lakini blaza sasa hivi yuko Somanga, yuko speed vibaya mno, anaelekea Mtwara. Je, yuko sehemu sahihi?
Anaona.
Yupo kwenye movement?
Nikumbushe hapo pia na kwa faida ya msikilizaji, kuna kauli yako moja ambayo ndio ilinifanya sasa mimi nikukubali zaidi.
Yes.
Kama ulivyosema kila binadamu atakiwa na ndoto, kwamba unataka ulisema it's like, na leo nikuja naizungumza kauli kwamba unataka kufunga safari, yani una idea ya kwenda sehemu, si ndio? Unajua unapokwenda au kitu kama hicho, nimesahau kidogo yani.
Okay. Nilisema hivi. Nafikiri nilikuwa nazungumzia kuhusu ndoto.
Yeah.
Nilizungumza kwamba kuna watu wengi leo
Mm.
wako safarini lakini hawajui wanakofanya, wanakoelekea.
Mm. Wanapokwenda. Mm.
Kitu ambacho kinatakiwa kitangulie ni kujua unakoenda kabla ya kuanza safari.
Kujua alafu kwanza safari. Nice.
Kwa sababu utakapojua unapoenda ndipo utachagua njia ya kupita.
Njia ya kupita. Yeah.
Kwa mfano, ukiwa hapa tulipo sasa hivi Bongo FM, kuna njia kama tatu za kufika Kariakoo.
Mm. Bongo FM. Mm. For sure.
Ninaweza nikaichukua hii Mandela Road nikaenda kuunganisha pale ile inayokutana na hii nikakunja nikaenda Kariakoo.
Mm. Mm. Mm.
Naweza nikaingia Buguruni nikarudi nikaenda Kariakoo.
Buguruni.
Nikaweza nikapita hapa nikaenda Kariakoo.
Mm.
Sasa swali ni hili. Kwa nini nazitumia hizo njia na option? Ni kwa sababu ninajua destination ni Kariakoo.
Mm. Yeah.
Nisipokuwa na destination nashika njia ipi? Kwa hiyo leo kuna watu wengi ambao they are busy looking for money, wanatafuta hela, lakini destination hawaijui.
Naweza kwenda Gongo la Mboto. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mtu tafsiri yake ya maisha amefanikiwa na anatakiwa amshukuru Mungu kwa sababu amefanikiwa, ila yeye bado yuko anahangaika na hamshukuru Mungu kwa sababu anaona bado hajafanikiwa.
Hawajui. Mm. Aje watafanikiwa.
Kumbe mafanikio kwake hata hajui ni nini.
Nini? Nice one.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, just jana tu nilikuwa nimealikwa kwenye birthday moja, nikapata nafasi ya ku interact na mtu mmoja.
Mm. Mm.
Nikawa na mchallenge, nikamuuliza, why are you doing this? Kuna ni content creator.
Mm.
Nikamuuliza kwa nini wewe ni content creator? Akaniambia, mimi nataka nifanye content creator ili nipate makampuni makubwa yaweze kunipatia pesa nyingi alafu nifanikiwe.
Mm.
Nikamwambia sawa. Makampuni makubwa ni yapi?
Nice.
Akayataja pale. Nikamwambia mafanikio kwako ni nini? Nikamwambia niwe na nyumba, niwe na biashara kubwa.
Ndio mafanikio kwa.
Nikachukua simu yangu nikaandika tu nyumba. Nikamuonyesha nyumba fulani, akasema nyumba sio hii. Nikamfungulia tena nikaweka mtu anafanya biashara ya machungwa, nikamuonyesha hii. Hii sio biashara.
Mm.
Nikamwambia umesema niwe na biashara, niwe na nyumba.
Mafanikio biashara, niwe na nyumba. Hii ni nini?
Nikamchallenge sana mpaka baadaye akafika akasema, unajua brother unanifanya mimi naanza kujisikia vibaya.
Mm.
Nikamwambia relax.
Mm.
Akatoka kabisa akawa amepanic. Nikamwambia relax. Lakini mwisho wa siku my point nilikuwa namuonyesha kwamba kwenye maisha you need to be specific.
For sure.
Kwa sababu unapokuwa na ndoto,
Mm.
ndio maana kanuni ya ndoto, ndoto sio tu unavyofikiria wewe.
Mm.
Ndoto sio ile ambayo unakuwa nayo ukiwa umelala usingizi.
Mm.
Yale ni madhara ya kiporo ulichokula na namna ulivyoshiba. Kuna mawazo wanaanza kurecall, lakini ile sio ndoto.
For sure.
Ndoto ni mpango mkakati, ni plan ambayo ndoto ni destination, sio mchakato.
Plan. For sure.
Kuna watu wengi leo wana plan, wanafikiri ndo ndoto. Ndoto ni final, yani kitu cha mwisho baada ya kufanya yote unakipata mba hiki hapa. Sasa ukishajua kitu cha mwisho ni nini, ndipo kinakupatia njia utakayotakiwa kupita. Nani awe rafiki yako, nani asiwe rafiki yako, nani usikilize ushauri wake na nani usisikilize ushauri wake.
Mlango gani ugonge? Sisikize ushauri wake.
Kwa sababu sio tu kila mzee ni wa kusikiliza ushauri, na wauni na wenyewe wanazeeka.
Sure. Wanazeeka.
Lakini pia lazima ujue kwamba ndoto ndio itakayokufanya ufanye kazi hata kama wengine wanaona tayari umefika unapofanya nini, unapotaka.
Yeah, sure.
Ndoto ndio itakayokuamsha kwambia upush, kwa sababu haina maana kwamba safari yako itakuwa nyepesi.
For real.
Ndoto unayojua mwisho wangu ni pale, utajua kabisa commitment nilionayo kufika pale, lazima nikutane na magumu haya na lazima niyashinde ili nifike. Na ndio maana kuna watu wengi wana give up katikati. The reason why you are giving up katikati ni kwa sababu ndoto yako haiko clear.
Huja plan.
Ndoto yako haiko clear. Kwa sababu unapokuwa na ndoto unajua kabisa hapa katikati nitakutana na changamoto.
Talk to me, yeah, sure.
Na kama nitakutana na changamoto, ni either changamoto ziniondoe au ni win, lakini kwa sababu ndoto yangu I must, lazima ni push.
Okay, bye.
Kwa hiyo changamoto hazitakuwa tena changamoto, zitakuwa ni motivation zinazokufanya ugrow, zitakazokufanya utoke hatua moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah, sure. Kuna nyingine, yeah.
Ndio maana nawaambia watu usitamani mambo yawe mepesi, ila tamani uwe bora zaidi, ili mambo yakikutana na ubora wako yananyong'onyea, alafu unavuka unaenda upande mwingine.
Nice one. Bwana, mimi nimependa sana na kwa leo wanangu wataenjoy sana na wasiishie tu kuenjoy, waishie kuyafanyia kazi haya maneno na kupata pushing, kwa sababu kitu kimoja ambacho nimegundua kwenye haya maisha, mimi nina kitabu changu kitakuja soon as possible, Mwenyezi Mungu akibariki huko mbele, kwa sababu hadi hapa nilipofika mimi nimefanikiwa au vipi, nimeaminiwa.
Yeah. Ndio. Amina. Ni kweli.
Unajua mafanikio ya kwanza ni trust. Leo unaongea na Chenza, anakuja mnapiga story, sio mtu wa kawaida. Leo unaongea na mtu fulani ambao tumetoka maisha yetu yale Chenza, si ndio?
Kweli. Kweli kabisa, yes.
Tumetoka mkoani kule mpaka leo nafikia hatua kwamba tunaweza tuka communicate na mtu na akaelewa huyu ni Msiri, huyu ni Chenza, na maisha yakaendelea. Mimi kwangu ni mafanikio, au vipi bana?
Kweli kabisa.
Lakini pia nimekuja kugundua kwamba katika kitabu changu nilisema hivi kwamba asilimia kubwa maisha ya sisi wa Afrika yanafanana. Yaani unaona ulivyokuwa unanihadithia maisha yako ya shule, ule kutimuliwa kuwa influencer, najiona mimi.
Yes.
Umeshanielewa?
Yeah.
Yeah, mimi ilifikia time form 4 2010 Gulu Nyembe, mimi nilikula zero kabisa.
Okay.
Zero brain, yani unajua zero brain. Nikarudi nyumbani Kigoma, nikapambana, nikapambana, nikapata credit hizo ambazo unazozizungumzia. Yeah, va.
Usiogope.
Umeona? Nikapata hizo credit. Nilipopata credit, mzee Mkula babangu ananiambia, "Hey, unataka kuwa?" Nikasamia hata nikasomea uandishi wa habari. Kumbuka kwamba katika familia yetu hakuna mtu yoyote aliyesomea uandishi wa, kwa hiyo mimi njia nimeitengeneza mwenyewe.
Umeitengeneza mwenyewe.
Umeshanielewa?
Yes.
Kwa hiyo kuna muda nikisemaga Mungu asante, watu hawanielewi kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuaminika.
Kabisa.
Lakini niliforce, nimefanya kazi za bure sana, nimelala nje sana, ma event nimetembea sana, nimefanyaje.
Yes. Yes.
Lakini mpaka leo naweza nikaandaa event zangu mwenyewe, naweza nikafanya kitu. Nadhani umeingia kwenye page hapo, niliandaa Msiri na Wana conference, nimeita vijana wajasiriamali pale Millennium Town, nimepata watu 900 watu hii, umewezaje?
Yes. Of course. Yes. Yes. Wow.
Umeelewa? Kwa wakina MC Luvanda walikuwepo, Mheshimiwa Kitila Mkumbo niende nikamwalika akawepo, watu umewezaje?
Yes. Yeah.
Lakini ndio hicho ambacho unachomaanisha, na nataka kuambia kwamba tunafanana watu wengi na mahasla wengi, historia zao kama zinafanyaje?
Zinafanana.
Zinafanana. Kwa hiyo hii na wewe mwenetu ambao bado uko mtaani, hebu toka kwenye ule mfumo wa kulalamikia serikali. Umeona hizi stori zetu hapa, ama stori za Chenza, hajakwambia baba alinipa kitu fulani. Sio mbaya kama babako alipambana kwa ajili yako na akakupa mtaji, lakini wewe ambaye umetokea maisha ambayo wewe ndio baba ndio mama, oya, kila unapoamka mzima wa afya, hiyo ndio zawadi Mungu kakupa.
Yes. Kabisa.
Au vipi bwana? Kwa pull up, follow up, mfollow Chenza hapo, mcheki.
Kabisa kabisa. Yeah.
Ni mwamba ambaye mimi hatujacheza pamoja, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah, hatujacheza pamoja, hatujakuwa, lakini mimi nilivyoona ukawa mwanangu kwa sababu ya kile ambacho ulichokuwa nacho.
Ni kweli.
Au vipi? So watu kama hawa usiwatumie kuambia matatizo yako. Waambie Plani yako, nini unachotaka, kwa sababu Chenza anaweza kukupa hela yote, lakini kama una mipango inapotea.
Yes. Inapotea dakika 0.
Lakini anaweza kuambia fanya kitu fulani na ukaenda ukifanya kikawa kikubwa, ukawa unatengeneza pesa mwenyewe.
Kweli kabisa. Ni kweli kweli.
So hii hapa ni Msiri na Wana mpaka time ya saa 12 kamili tukiwa na sign out hapa. Niwaambie tutakuwa na stock up, pia nitakuwa na Engineer Kabenda, mtaalamu wa uchumi kabisa huyu hapo.
Mtata.
Tutakuwa naye hapa. Ibrahim Chenza nipo naye hapa, ni moja kati ya mamenta. Mimi na appreciate sana kwa sababu anajaribu kuonyesha jinsi gani Mungu yupo na anatenda kama ukiwa na juhudi tu, au vipi? Nilikwambia pale nisikilize nikulipe, cheza pesa, au vipi bwana? Nisome message yako kidogo. Anasema pia asante kwa nimekuelewa. Wengi tunachanganya kati ya ndoto na plan. Simon Wanjolo Njololo, au vipi? Ni message kadhaa hizo na baadaye nitapita nazo nyingi, so nitumie message kwa ajili ya Ibra Chenza, tutaruka naye, nisikize nikulipe, naenda kutoa pesa itapofika saa 10 kamili. Mimi nataka leo nitoe 100,000 kwa sababu hiyo ndio itakufanya uwe na mtaji kidogo wa kumcheki Ibra Chenza, alafu akupeleke kwenye dunia ambayo inaweza kabadilisha maisha yako. Lakini tunakusihi tena hapa, tudanganyani. Usifikirie kwamba ukifika tu kesho utakuwa kama Ibra Chenza. Tunarudi session 2 ambaye atakuja kuelezea sasa ilikuwaje kuwaje sasa mpaka akawa hapo, amekwepa vitu vingapi, vitu vingapi hajavifanya, vitu vingapi vilimfelisha, au saba na amewasaidia vipi wana. Maana yeye ni mentor na kuna watu wengi ambao wako nyuma yake wanamsikiliza, na wewe pia ambaye hupo unatusikiliza sasa hivi, inawezekana pia ukapata bahati ya kuwa mshikaji wake na ukafanikiwa kwenye mpango ambao uliokuwa nao, au sio bana?
Kabisa kabisa.
Yeah, tuko na Chenza hapa. Hii hapa ni saa 10 kasoro dakika 3. Itapofika saa 10 kamili tunaenda kutoa pesa, au vipi? Nilikwambia pale nisikize nikulipe, leo tuna draw ya milioni 25. Kwa hiyo anza mchakato sasa hivi. Msikilize Chenza, sikiliza Msiri na Wana, utakula bugana lako time ya baadaye unatumia hilo bugana kwenda kuingia kwenye draw kubwa na maisha yataendelea, au vipi bwana? Chenza, baada ya harakati zako sasa hizo, au vipi, mpaka haya mafanikio uliokuwa nayo, kwanza mimi nikupongeze kwa kitu kingine, umekuwa ni moja kati ya vijana ambaye hujatengeneza machawa.
Naam.
Mimi huwa inaniuma sana kuona mtu anatembea na msururu wa vijana wengi ambao ni majobless, kila saa bosi umepoa, bosi umepoa, you see, sijawahi ona kitu kama hichi hapo.
Yeah. Umepoa. Yeah.
Na ukitaka kunikwaza na niku unfollow na namba nifute, ni kuona unawadhalilisha vijana wengine ambao otherwise hawajitambui. Kupitia wewe watambulishe basi, kama ulivyomwambia na content creator, ama kama yule jamaa ambaye ulikutana naye akwambia wewe ni nani na unataka nini.
Yeah, unataka nini? Yeah.
Sijui kama umenielewa.
Nimekupata.
Yeah. Sasa ilikuwaje sasa baada ya kutoka huko sasa, tumepata kuona shule iliharibika au vipi, na ukakutana na jamaa huyo sasa ambaye alikwambia kwamba wewe ni nani, na kauli moja ambayo ilichange maisha yako, si ndio maana yake?
Kauli moja ambayo ilichange maisha yangu, jamaa aliniambia, usipojua nini unataka, utaambatana na yoyote, utafanya chochote, hautakuwa bora kwenye chochote. Alisema the jack of all trade is the master of none. Yaani ile spana malaya ile hainaga ubora kwenye chochote.
Sure. Yeah, yenyewe.
Kwa hiyo kwenye maisha unatakiwa utafute. Utakapojua kwamba wewe ni nani, maana yake utakuwa unajua nifanye nini. Utakuwa na kitu ambacho unataka wewe uwe hapo. Mimi nilipoelewa hilo jambo, niliamua kwamba at the end of the day, ukizungumzia industry ya music, yupo mwamba ambaye leo ukizungumza Tanzania kila mtu anamjua. Ukizungumzia swala la mpira Tanzania, yupo mtu ambaye kichwani mwako anakuja Chuchapu.
Yeah.
Ukizungumza ukombozi wa Tanzania, yupo mtu ambaye jina lake unalisikia.
Yeah, sure.
Ukizungumza kuhusu swala zima la kila jambo lina mtu wake. Na mimi yes, yupo mtu ambaye anakujia kichwani kwa legendary ambaye unajua fulani.
Hata kwenye utangazaji. Yani bwana tangazia fulani. Yeah.
Mimi nilitaka jina langu litambulike kwenye network marketing. Ukizungumza network marketing, picha ije kwangu. Hiyo ndo area ambayo mimi nilitafuta. Ndio maana ndicho kitu pekee ambacho nakifanya mpaka sasa. And I'm very committed to do it. Ninaifanya muda wote. Mtu yote atakayepita upande wangu kwa muda wa dakika 2, Ni lazima ataelewa tu kuhusu network marketing, kwa sababu pia watu wameumizwa kwa sababu tu ya uelewa. Lazima nimweke sawa. Situmii nguvu nyingi kuwashawishi watu, ila ninawaelimisha. Kazi yangu ni kutoa elimu. Kwa hiyo vile vitu vichache ambavyo mimi navijua na ninaamini hivi vinaleta mabadiliko na kufanya kazi kweli kweli, lazima nitumie hiyo knowledge kwenda kushare kwa watu wengine. Kwa hiyo huyu bwana hapo ndipo aliponibadilisha mtazamo wangu. Jambo la pili ambalo alinibadilisha mtazamo wangu ni pale aliponiambia inachukua muda kwa mtu kuweza kufanikiwa.
Sure.
Inachukua muda, haiwezi kuwa siku mbili. Na kwa sababu inachukua muda, lazima uwe tayari kulipa gharama. Gharama ya mafanikio ni kubwa.
Sana.
Wakati wenzako kila Jumapili wanakwenda beach, wewe unatakiwa ukae ndani usome kitabu.
Sure.
Wakati wenzako wanaitana kwenye birthday party wanaenjoy, wewe unatakiwa uwe kwenye kitu fulani unakitafuta. Wakati wenzako, kwa hiyo lazima uende opposite na watu wengi wanachokifanya ili utengeneze upekee ambao upekee huo ipo siku utakupatia thamani, na thamani yako itakapokuwa itakuwa rahisi wewe watu kukulipa na wewe kupata pesa ambayo sasa itakupeleka pale unapofanya nini, unapotaka.
Unavyotaka.
Kwa hiyo gharama ambayo nilitakiwa nilipe, aliniambia unatakiwa uingie kiapo, uwape kwako mwenyewe.
Yeah, sure.
Utafanya kazi siku ngapi kwa wiki? Utatumia masaa mangapi kwa siku? Vitu gani utavipa kipaumbele na vitu gani hautavipa kipaumbele? Utafanya kazi kwa muda gani mpaka huo muda uishe ndo ubadilishe field? Kwa mara ya kwanza ndo niliingia kwenye kiapo. Niliapa kufanya biashara ya mtandao 20 years.